MCL Digital.
Viongozi wa dini pamoja na wa kiserikali mkoani Kilimanjaro wamelaani mafundisho potofu ambayo yamekuwa yakitolewa na baadhi ya wachungaji na kuonya kuwa mahitaji na shida za watu zisitumike kama mtaji. Viongozi hao wakizungumza kwa nyakati tofauti katika tukio la kuwaaga miili 19 kati ya 20 ambapo walifariki juzi kwa kukanyagana wakati wa kukanyaga mafuta yaliyodaiwa kuwa na upako katika mlango wa viwanja vya Majengo mjini Moshi, wamesema serikali ichukue hatua.
Mwanadamu anaingia katika fursa mbalimbali za kutafuta jawabu la maisha yake, na si hawa tu ambao wameondoka katika ulimwengu huu, lakini pia nasi tunatafuta majawabu ya maisha yetu. Jambo kubwa ambalo ningependa tulichukue wote, Nabii Hosea ametuandikia ile sura ya 4 aya 6 kwamba tusikose maarifa, kwani Mwenyezi Mungu ametupa akili na utashi wa kutambua mambo fulani fulani yatusaidie sisi katika maisha haya. Tukiendelea kutafakari hilo, tunaona kwamba siku hizi wengi tunatafuta majibu rahisi kwa swali gumu la maisha, na wengi tuliopo viongozi tunaweza tukatoa majibu rahisi kwa wale ambao wanatafuta majawabu, hata tukitumia njia ovu kiasi gani, ili mradi tumepeleka jawabu kwa mtu yule, bila kujali kwamba litamwathiri kiasi gani. Na hili ningependa sote tutafakari tunapowasindikiza wa ndugu zetu siku hii ya leo ambao wamemaliza maisha yao hapa duniani. Ni wakati pia wa kujiuliza, je, niko katika njia sahihi ya kutafuta majibu sahihi? Je, kama kiongozi, je, ninatoa majibu rahisi kwa wale ambao nawaongoza? Ni swala kubwa kabisa la kujiuliza.
Mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine, wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna, wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwawazia habari za maswali na mashindano na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, waliokosa kweli, huku akidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida. Sijaandika maneno haya, wameandika Paulo anamwandikia Timotheo. Haya leo yametufika, lakini yametusaidia kuanza mwanzo mpya wa kutafakari kuhusu doctrine zetu, kutafakari kuhusu imani yetu. Na wakina mama, najua mnateseka na watoto, mnataabika. Yesu bado anawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bila kwa kupitia mimi.
Lakini kifo kilichotokea juzi kinaepukika, kimesababishwa na uzembe wetu na ulaghai wetu na udanganyifu. Na niseme haswa kwa sisi viongozi wa dini, leo tuna la kutubu kwa familia hizi na hata kwa taifa letu. Tusitumie uhitaji wa watu kuwa mtaji wetu. Kwenye orodha ile ndefu niliangalia, kuna vijana wa shule na wamama ni wengi kweli, na wababa wachache hawakosi, lakini hawa ni wahitaji tu. Kwa sisi tunaotumia Biblia Ama vitabu vitakatifu, tafadhali tusivitumie isivyopasa.
Uhalali wake, mafundisho yake, na kweli kwamba ni mafundisho yanayowapeleka watu kwa Mungu. Sisi tuko tunapoomba tunataka kwenda mbinguni, lakini huwezi kwenda mbinguni kwa kulazimishwa. Tunaenda mbinguni kwa kuombewa na kujiombea. Sasa kuna mtu huyo au watu hao wakaja wakawaaminisha kwamba mimi nawaombeni mpate magari. Hawakupata magari, badala yake wamekufa. Kwa hiyo wale ambao wanaenda kwenye makanisa hayo wakitaka utajiri, hakuna utajiri bila kufanya kazi. Tufanye kazi kwa bidii na tusali pia kwa imani, tena kwa imani ile ambayo umerithi, ile ambayo umefunuliwa na unaona inafaa.
Ambayo tumeweza kupewa rambirambi kutoka kwa uongozi askofu wetu mkuu Tanga na Kilimanjaro, anatoa pole sana katika tukio hili. Lakini pia nipende tu kuchukua nafasi hii kusema tu ya kwamba katika kipindi hiki bado kanisa linaendelea kututakia faraja, maombi mengi, kuhakikisha kwamba tukio hili liendelee kwa amani, mkono wa Mungu uendelee kuongoza programs zake zote. Lakini pia hatuwezi kunyamaza tukitambua wazi ya kwamba tunaishi kwenye kipindi ambacho bado mengi yanaweza yakapita, lakini Mungu bado yupo, anaweza kuonekana kwa uhalisia na bado anaweza kutenda mambo makubwa katika jamii na katika serikali yetu.
Subscribe MCL Digital.